Kikao bwana dogo hajarudi, namsubiri. Tamuita, tajaribu kumtafuta kwa sana. Tamtafuta. Kwanza nampongeza kwa mafanikio aliyopata. Na amejitahidi. Anastahili sifa dogo.
Sasa kikao cha kumkalia Kamwe kwenye ukoo, arudi Simba, arudi kwenye njaa wakati Yanga mafanikio.
Atumshauri mawazo yake atakavyochukua. Kama atakubali kurudi kwenye timu yake ya Simba Sports kama tunavyomfahamu, kama kwa niaba ya ukoo. Kwa sababu mimi yule ni naweza kusema kama ni ndugu yangu. Kwa sababu ubina anaotumia bwana Ally Kamwe ndio ubina wa marehemu babu yangu. Babu yangu anaitwa Ally Kamwe. Naye anaitwa Ally Kamwe.
Sasa kwa nini wewe usimfuate Kamwe? Kwa sababu Kamwe aliko ni kuzuri zaidi.
Itakuwa ni ngumu, kosa la jinai kwangu. Kosa kubwa sana la jinai.
Maana kule kila taji la kwao, wewe uko Simba hali mbaya.
Ni mafanikio. Mungu akishakuandikia amekuandikia. Kwani wao walipitia kipindi kigumu kama hiki? Na mimi napitia kipindi kigumu. Kwa sababu katika maisha lazima nyakati upitie. Kuna mambo yabidi upitie kwenye maisha, furaha, huzuni, mke, rafiki, wote watakuwa wataondoka hao.
Wewe upo kwenye huzuni sasa hivi.
Mimi nipo kwenye huzuni. Bwana Kamwe nampongeza sana kwa kweli.
Ally Kamwe alivyoona clip yako naye amesikitika kama wewe, akitaka urudi kundini, urudi.
Kwa kweli itakuwa swali gumu sana kurudi kwake.
Ikitokea Kamwe pap anakuletea jezi ya Yanga, utapokea jezi mpya
Siwezi kukataa zawadi ya ndugu yangu, napokea, nitapokea tu. Sikaniletea zawadi bwana.
na utaivaa.
Nitaivaa kwa sababu ile si nguo, nafsi ndo siri, ndo kila kitu.
Akikupa kadi uhamie Yanga VIP utakubali.
Hilo swali gumu sana. Siwezi kurudi kwenda Yanga hata siku moja. Takuwa nimeuzi mpaka baadhi ya ndugu zangu wa karibu. Takuwa nimemuuzi sana swaiba wangu mmoja anaitwa Bwana Juma Latas, yani Simba damu. Na mambo mengi tunapeana ndani kwa ndani ya Simba. Kwa hiyo nikirudi Yanga ataona kama msaliti.